Kuanzia hatua hii ya awali kule Nairobi nchini Kenya, mashindano yatakuwa yanafanyika huko na sio siku nyingi, ni mwezi huu, na nikwambie tu kwamba hawa wako katika kundi A na kundi hili A lina timu mbalimbali, Red Doves ya Uganda, kuna PVP ya Burundi na Simba Queens wenyewe wako pale, na kuna timu nyingine kama Red Doves. Simba wanaanza na Red Doves ya Uganda, ndio Simba ndio wanaanza nayo.
Ya Uganda wanaanza nayo hiyo.
Sasa mwalimu wa Simba Queens Musa Hassan Mgosi ameipata hii na wanajiandaaje kuelekea katika michuano? Kumbuka ni kwa mara ya kwanza eh?
Yeah.
Yeah.
Tuko tayari kwa maana timu kama timu tulishaanza mazoezi kwa ajili ya mashindano hayo toka tarehe 12 mwezi uliopita, kwa maana tunafikiria tuone katika grupu na kundi kwamba tunaanza vipi au wapinzani wetu wako vipi. Tunaposhukuru Mungu kwa maana yote ya yote timu zote ambazo zipo Kenya ni mabingwa wa nchi zao, lakini vile vile pia kundi ambayo tupo kundi A, timu ya Burundi, timu ya Uganda hao ni mabingwa kwao, lakini pia ni wazuri, kwa maana hakuna kundi jepesi, hakuna kundi gumu. Kikubwa tumejipanga kwenda kuitetea Simba na Tanzania kwa ujumla.
Kwa maana hiyo tunaweza tukasema kwa lugha nyepesi, mko tayari kwa mapambano.
Tayari tupo tayari kabisa 100% kwa ajili ya mapambano. Ni Watanzania tukusapoti, watu wa Simba tusapoti, Watanzania huko Kenya pia wawe pamoja na timu ya Simba Queens kwenda kutoa kimasomaso. Sababu kilichopo ni kama vile timu ya wanaume ambao imefanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, basi na sisi pia halikadhalika Simba Queens pia tunakwenda kufanya vile vile ambavyo kaka zao wanafanya. Yetu na nguvu zetu na akili zetu tumeziweka katika kufanya vizuri.
Hii ni kwa mara ya kwanza mnaenda, mnadhani itakuwa jambo rahisi kama ambavyo timu ya wanaume imeweza kufanya na kufika mbali?
Utofauti ni kuangalia uwezo wa vilabu na mashindano jinsi yalivyo, kwa maana lengo letu sisi na target yetu sisi, kwa sababu mashindano hayo atakapatikana mshindi mmoja wa kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa Afrika kwa hatua inayofuata. Kwa lengo letu sisi na malengo yetu ni kuwa washindi katika tournament hiyo ya zoni yetu ambayo ni za Kenya, kwa maana hiyo ni mara ya kwanza, mara ya pili ni tumejiandaa vipi na tunauelewa vipi na tuna uwezo vipi wa kufanya kile kitu ambacho tunakiamini. Kwa mimi timu yangu na kile ambacho kinafanyika na uongozi na technical bench, tunaamini tunakwenda kufanya vizuri katika mshindi ambaye atakuwa mmoja wa kuwakilisha East Africa kwenda CECAFA awe ni Simba, ndio malengo yetu.
Haya, ni Musa Hassan Mgosi, kocha wa timu ya Simba Queens ambao wanaenda kushiriki katika michuano hiyo ya hatua ya awali ambayo inaanza kutimua vumbi tarehe 17 ya mwezi huu. Wengi wameandika message zao wakishare na sisi juu ya yale ambayo wameyasikia. Nimeona ujumbe hapa, kuna mtu alinitumia ujumbe akaniambia Young Africans watavuna kiasi hiki hapa. Anaitwa Jovinho dos Santos anasema mkule, msimu ujao Young Africans watapata pesa nyingi sana tena akiwa.